Ashughulikie hili swala kwa siku 3, angalau amemaliza, tuone tunaanzia wapi ili watoto wafanyeje?
Wasome.
Wasome. Kwa hivyo hii kazi tunairudisha kwa mkurugenzi kukutana na injinia na uongozi wote unaohusika. Lazima utaalamu wake uchunguzwe kwamba inawezekana majengo tunayo mengi yana shida hii, sio hili lenyewe, lakini hili ndio limekuja kufanyeje? Kuonekana. Inaonekana majengo yote kwa namna hii itabidi tuyapitie, na ikiwezekana ambayo hayajawezekwa yatinduliwe, tukague, je, wamefanya uhuni hapa au ni majengo yote? Kwa hivyo lazima tuangalie uchunguzi huu kupitia majengo yote ya halmashauri ambayo imesimamia kwa ajili ya ujenzi. Injinia ameonewa au ameonewa, lazima wote wajibike, tuwe nao. Tunaweza tukalaumiana viongozi wa serikali, watumishi wa halmashauri, hata kwa uzembe wetu sisi wenyewe ambao ni wasimamizi. Sisi tunachotaka ni darasa, watoto waingie shuleni mwaka huu.
Ubora wa majengo. Na niwaambie mafundi wote tunaokutana nao kwamba makosa yote yanayotokana na uzembe wako unawajibika. Unawajibika kwa kulipa. Unawajibika kwa kulipa. Kwa hiyo tutafumua hata kama ni jengo zima, mimi nafumua, utawajibika kulitengeneza kwa gharama zako. Ile sehemu ambayo nimeweza kuna ubovu. Nimefanya hivyo na juzi nilikuwa kwa Malera pale, nimekuta ukuta umepinda, nimeambia fundi fumua, semete mkimpa mkate kwenye fedha yake. Na tunafanya hivyo. Kwa hiyo hata hili nawahakikishia ndugu zangu kwamba atafumua hii ring beam na atatoa vifaa vyake mwenyewe kwa gharama zake aitengeneze hii ring beam, na tutaisimamia kwa karibu.
Sasa injinia, kabla hujamalizia, yani mkurugenzi atakuwa anajua yuko hapa na injinia, wao ndio wahusike kutuletea huyo mtu. Na huyo mimi naweza kumuita ni muuaji. Hivi kweli utajenga nondo haziungani jengo hili lote? Tungepiga paa hapa, mwisho wa siku kingetokea nini?
Mpaka msingi chini umeachia.
Kuna kreki imeachia huko, anaifunika na simenti. Simenti ni za kwetu, bado anaharibu.
Anaweka vibomba kwamba.
Na pia mwenyekiti, haya majengo yanajengwa kwa gharama kubwa mno.
Gani kuhakiki kwamba hili jengo liko imara? Maana juzi aliyokuja alituambia kwamba jengo liko vizuri, wapandishe kenchi. Sasa mimi ili nimwamini kwamba utaalamu wake uko sawa, naweza kanitolea mfano kwamba mimi ninapofika site naangalia jengo kwa kutumia utaalamu fulani kwamba hili jengo liko imara. Mimi hapo sijaelewa, naomba nisaidie.
Leo alaumiwe fundi peke yake kuzungusha hii bimu yote hii hapa. Kamati ya ujenzi iko hapa. Kwa nini kamati ya ujenzi pia tusichukulie hatua sasa hivi? Kwa sababu tu ya uzembe au wizi. Mimi hapa nasema ni wizi hapa. Na nielewa vizuri. Walikuwa wanakuja kusimamia nini? Hiyo moja. Lakini ya pili, hapa kuna jinai. Hawa watoto wetu wanatoka eneo moja tu Matongo. Siku moja wangekufa wote. Kwa hiyo juhudi zote za Mheshimiwa Rais kupiga kelele, kusimamia huku tufanye hivi, kumbe hakuna uaminifu, bado kuna uwizi kwenye serikali. Mnanielewa vizuri? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nasema kwamba kamati ya ujenzi tuondoke nayo.
Na ndio maana ni
Na mwakilishi yuko wapi? Subiri kwanza. Mwakilishi naye tunaondoka naye wakati juhudi zingine zinafanyika. Hapa tulikuwa tunaandaa jeneza kuja kuua watoto.